Mume wangu Mwakyoma, sweet baby, kipenzi. Ha! Mwakyoma, Mwakyoma. Sasa kaenda wapi jamani? Nataka kunivuruga saizi.
Mke wangu,
Mume wangu,
karibu.
asante. Haya mwenzetu, ulikuwa wapi? Maana gengeni haupo, nyumbani hapa haupo, mlango umefunga na pale tunapoweka funguo hujaiweka.
Kuna mishemishe nilikuwa nafuatilia ndio zikanifanya nichelewe kufungua genge.
Haya mume wangu, ndio hapo mkiwa nisharudi. Nimeamua kukusamea yale yote ulionitendea mume wangu. Kwa hiyo tuanze upya maisha yetu, yaani nyumba yetu iwe mpya.
Mimi niseme kwanza asante mke wangu. Na huo ndio mwanamke. Unajua nini mke wangu? Ninapokuwa nimekukosea ni bora univute chumbani tuyaongee yaishe kuliko kununa nuna, utajizeesha ujue.
Ni kweli mume wangu, ila kwa yale uliyoyafanya nimeamua tu kukaza moyo, lakini hakuna mtu anaweza, yaani hakuna anayeweza kusamehe. Lakini leo kwa sababu ndio siku nimerudi, nataka nipike chakula kizuri mume wangu, tukae na familia yetu chini tule. Kwa hiyo hapa wewe kamfuate mtoto, mimi niingie ndani nianze kukorofisha vitu.
Mke wangu, mimi naona kama ni mapema sana. Hivyo tungemwacha mtoto kule kisha tuenda kumchukua baadaye. Akaekae kidogo kwa baba.
Hivyo mwanaume, una kisa sawa kweli? Hivi unadhani nimetoka kule nyumbani kwetu kuja hapa kukutizama? Yaani muunganiko wa mimi na wewe ni mtoto. Kilichonileta hapa ni kwa ajili ya Nasri. Tumlee Nasri ili apate malezi ya baba na mama. Kwa hiyo kama nitakaa hapa, Nasri lazima awe hapa. Sio mapema, iwe haraka, iwe nini, namtaka Nasri leo hapa. Sio, unanielewa?
Mke wangu, utakuwa umenielewa tu vibaya. Mimi nilikuwa natamani mtoto akae kwa baba kule ili kuna mambo kidogo tuyaweke sawa.
Hiyo nzuri, nimeipenda. Kwa hiyo unataka umwache mtoto kule ili ukifanya vitu vyako usijulikane. Mwakyoma, mimi kuishi na wewe na kuonea huruma tu, si unanielewa vizuri? Hivi wewe, mimi nije nikae hapa bila mtoto nakuja kufanya nini? Nakuja kucheza na wewe? Huna uwezo wa kupata mtoto mwingine, na kama ni yako ni ile ile ya kumtoa mtoto. Sasa nasema Nasri atakaa hapa na mimi nitamlinda mwanzo mwisho. Siwezi kukaa hapa Nasri akakaa kwa baba, hilo sahau. Kama unataka tuishi vizuri mimi na wewe, namtaka Nasri hapa nyumbani, la sivyo siwezi kuishi hapa. Halafu nikikuangalia wewe hivi, unajua Mwakyoma, hata sura yako inaonekana mchawi kabisa tu wewe. Ndio unachama nini? Na ndio maana hutaki kumrudisha mtoto hapa nyumbani ili umuulie kule kwa baba, alafu mimi niamini maneno yako yale yale kwamba baba ni mchawi. Never. Hapa namtaka mtoto. Si unanielewa vizuri? Namtaka mwanangu, na kama huwezi kumfuata, ngoja mpeke mabegi ndani, namfuata mwenyewe. Mpumbavu mmoja wewe. Unaniletea nani hapa?
Habari za muda huu mpendwa wangu, shabiki yangu unanifuatilia kupitia chaneli yangu ya Mwakyoma TZ. Mimi ndo producer Njia Panda. Kumekuwa na lawama nyingi, watu wanalalamika kuhusu Njia Panda, mbona haipandishwi? Njia Panda mbona haitoki?
Niseme tu kwanza niwaombe samahani kwa sababu nilipanga kuwaridhisha na kuwapa kitu kilicho bora, lakini kumbuka unavyopanga na Mungu pia anapanga. Kuna mambo yametokea yako nje ya uwezo wangu. Kwa sasa naumwa. Mtu anaweza kajiuliza mbona anaonekana na afya, mbona anaonekana amekaa pale yuko. No, naumwa. Nilipata tatizo kidogo la miguu. Miguu ilikuwa inapoteza nguvu, kwa hiyo nashindwa kusimama location kusimamia kazi. Pia natakiwa nicheze kwa sababu pia mule mimi ni main wa story. Ni baba wa mtoto ambaye anatakiwa atolewe kafara. Hivyo imenibidi nisimame, project ya Njia Panda isimame kwa sababu ya hali nilionayo. Lakini pia sio tu Njia Panda imesimama upande wangu, ni kazi nyingi sana zimesimama kwa sababu nashiriki kazi nyingi sana. Kuna Mkoba nashiriki, kulikuwa na series mpya tumeanzisha sehemu nashiriki, kuna baadhi ya maproducer series zao nashiriki. Kwa hiyo nashiriki filamu zisizopungua 5. Hivi unavyoniona ni kama nimewarustisha pia na wengine kwamba karakta yangu kwa upande ule itakuwa imesimama. Hivyo niwaambie tu kitu kimoja kwamba nawapenda sana, ila nitasimama Njia Panda kwa muda. Sijajua kwa muda gani, lakini natamani isifike hata mwezi nianze kuwapostia Njia Panda. Tuendelee pale tulipoishia, tuendelee na ladha ile ile. Watu nashukuru mliipokea, mmeipenda, lakini kikubwa tuombeane tu. Kikubwa tuombeane. Nitakapokuwa sawa mapema, basi Njia Panda tutaendelea pale tulipoishia. Kama kuna lolote basi tutawaambia. Kwa hivyo kwa sasa hivi nimechukua likizo fupi kulingana na maelezo ya daktari, kwa sababu miguu ilikuwa haina nguvu. Yaani ni kwamba nilifululiza kufanya kazi sana. Yaani nilikuwa na shoot, unajua unaenda kushoot kwa producer huyu, hujapumzika, umerudi kushoot kazi yako, umetoka hapo umeenda kusimamia kazi ya huyu, umeenda kushoot huyu. Kwa hiyo unajikuta kwa siku unalala hata masaa mawili matatu. Hivyo kwa maelezo ya daktari nikaambiwa nipumzike kwa muda. So muda wowote baada ya kumaliza dozi ninayotumia nitakuwa hewani. Kwa hiyo hii ni taarifa kwa umma kwamba kwa sasa Njia Panda imesimama. Pia nipende kuwashukuru washiriki wote walioshiriki Njia Panda. Mmeshiriki kwa moyo mmoja mpaka nimefurahi, nimependa. Na nashukuru pia kwa kunihimiza muda wote, tunatamani tuendelee kushoot na nini, lakini kwa kuwa naumwa imebidi iwe hivyo. Nashukuru sana na nawapenda sana. Napenda niwaambie mashabiki zangu, naomba mnisamehe sana kwa sababu hili jambo liko nje ya uwezo wangu. Nawapenda sana mashabiki zangu. Endelea kufuatilia chaneli ya Mwakyoma TZ. Kuna vitu vitamu zaidi. Nikipona na wahakikishia, nikipona bwana, Njia Panda ni ya moto. Nawapenda sana.
Njia panda, njia panda.